Most of the juvenile gangs are politically instigated groups. Na leo hapa mbele yenu nasema tena, hawa vijana wetu wanatumika vibaya na sisi wanasiasa. Sisi ndio tunawapa immunity. Wakati kijana amekwenda kupiga panga, anasema kwani utanifanya nini? Kwani utanipeleka wapi? Ha? Mwanasiasa anatumana police station, mtusamee. Mtusamee OCSS, mtusamee OCPDs, kwa sababu ni sisi tunakuja kuambia mtutolee vijana. Wameshikwa vijana, wanasema mimi nimekaa katika baraza yetu nje. I want to be on record kuambia ya kwamba hawa maofisa wa polisi kuna mahali wamechora, wameandika ni black spot. Inawezekana kweli uko nje ya baraza yenu, lakini kuna vijana wanauza bangi, kuna vijana wanauza bugizi. Wakati wameweka black spot ni kuashiria ya kwamba wewe kama mzazi, wewe kama kijana umekubali pusha akae nje ya nyumba yako kuendeleza biashara haramu. Utakapokaa wewe, ukija ukishikwa na polisi, utamlaumu polisi? Lakini ikiwa wewe utashirikiana na polisi kusema kwamba huyu ndio huwa yuwaja masaa kwa ajili ya watu kisha tuwaoni tena, kutakuwa na kesi ya watu kushikwa shikwa, hata ile black spot itaondolewa. Na mwisho nageuka kwa maafisa wetu wa usalama. Kuna kijana mmoja alishikwa, waandishi wa habari wakaitwa, akasemekana yeye ndio muuzaji na mnunuzi wa simu za kuibiwa hapa Likoni. County Commissioner, huyo kijana mpaka leo hakufika kotini. Tunataka kujua ni mbinu gani yule kijana aliyepelekwa Inuka Police Station na simu nyingi na hatimaye hakufikishwa kotini. Tunataka kujua ni mbinu gani ilitumika yule mwizi wa simu.